Nikipata ya kula na saka ya kodi, baba mwenye nyumba akichonga na kata makofi.
Shangazi, mimi ndo natoka naenda hapo kwa rafiki yangu.
Ukileta vyoko mbele yangu
Unatoka hivi?
Shangazi, lakini mbona tu hii nguo haina shida yoyote, alafu ninaenda tu hapo karibu.
Hivi unataka kutoka na nguo yako fupi hiyo kama fundi kamaliza vitambaa? Ndio uende wapi hivyo? Kama unataka kutoka kavae nguo, ujistiri. Huwezi ingia kitandani kalale. Huwezi kutoka hivyo bwana.
Ah, Sonyo, mimi naamini kukutana nawe hapa kuna taarifa njema na taarifa zilizonyoka. Vipi mpaka leo hujanipa jibu? Kuona maanisha yule dogo hujamkamata mpaka leo au hujaonana naye?
Dizonga, yule dogo nimekutana naye na nimempa onyo kali sana. Na yule ataacha kumfuatilia mke wako.
Onyo kitu gani Sonyo? Makubaliano yetu sio onyo. Makubaliano yetu ukimkamata inabidi umlete kwangu au la sivyo umpige umchakaze liwe fundisho. Lakini unaambia vipi unampa onyo? Hayo sio makubaliano yetu. Kwa nini unatoka kwenye tikeli zetu Sonyo, eh? Yaani unazingua mwanangu. Kama yani sikufichi. Na kama ile dili imekushinda, niambie mimi niwatafute wanangu. Mimi na wanangu kibao wanaweza kupiga hizi kazi. Lakini nimekuona wewe hapa hapa mtaani mwanangu sana na kupadili unaitazesheni. Vipi mwanetu?
Sasa ile dili ulinipa mimi. Hao wanao wametoka wapi tena? Kwa hiyo mimi sio mwanao. Alafu nakumbuka Dizonga nilikwambia unipe posho ili kazi iende haraka. Lakini unanizungusha. Wewe unataka kazi yako nifanye lakini posho unipi.
Nisikilize mwanangu, yaani kiuni kisela. Kwenye dunia sasa hivi hamna mtu ambaye anapewa hela kabla hajafanya kazi. Nikamilishie kazi yangu nikupe chako. Mimi hela ninayo. Issue tu wewe hujakamilisha mzigo mwanangu. Yule mtoto mimi namtamani, yule mtoto mimi namtaka. Sikufichi yani. Kwa sababu anachoniuza anatimba mpaka mtaani, yani anatamba mpaka pande zangu. Kwa hiyo mwanangu mimi nakusisitiza, mimi nakwambia hakuna cha kumpa onyo, ukimkamata macho macho.
Sema ina noma. Ile kazi yako mimi nitaifanya. Na sasa hivi nikikutana naye nafanya kweli, sio kumtishia tena kwa maneno. Ila sasa nikimaliza kazi tunalipana kwa wakati Dizonga.
Haina noma. Halo. Nakuja hapo mwanangu. Nakuja. Vipi mshikaji? Mbona wafeli babu? Amna, mimi siwezi kupanda pikipiki mwanangu. Yaani hapo nipande pikipiki kicha wangu. Haina noma.
Sasa hapo si umevaa umependeza. Hapo hata ukitoka kabisa mtoto wa mtu ametoka hakuna wa kumsema vibaya. Sio kuna shangazi yako sija kutoka mimi nimevaa uchi. Hapo nenda. Na kuruhusu kimoyo mkunjufu kabisa. Ila usichelewe kurudi. Nenda.
Mume wangu, mbona umesema utachelewa unakuja sasa hivi?
Ah, ni dharura tu ambayo ilikuwa imejitokeza imenifanya mpaka nichelewe kurudi.
Ai, huo utumbo na ndizi ziko wapi? Maana umekuja mikono mitupu hapa.
Ah, ndio maana nikakwambia kuna changamoto ambazo zilizojitokeza. Kwa sababu yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nimeenda kumkopa pesa ameniambia yuko sawa kifedha. Kwa hiyo amenipa shilingi 2000 tu. Sasa nikaona hiyo 2000 tutanunua nini? Nikapata wazo ili nije nikushirikishe. Kwa nini ninunue ndizi zenyewe bila utumbo? Nikaona nije nikushirikishe wazo langu. Mimi naona tununue dagaa na unga ili tuweze kupika ugali tule zetu taratibu.
Kwa hiyo ushazoea kila siku nilisha mimi dagaa, ugali dagaa, dagaa, ugali dagaa. Hivi unaona utoa huruma mimi na hii hali yangu, umetoka muda mrefu huko, umetushindisha njaa na mtoto wako, bado nakufulia minguo yako, eti unakuja sasa hivi nipate 2000, nataka kula ugali na dagaa. Mangu mimi sitaki kuelewa. Naomba utoke na hiyo 2000 hapo ukanunulie chips, mimi nile.
Sasa nikakununulie wewe chips, mimi nakula nini? Au unapenda kujali hali yako kuliko kujali pia hali yangu?
Mimi sijali yule, sijali usile, ninachotaka mimi nile sasa hivi.
Unataka nikununulie sasa hivi chips ule, wakati baadaye unaposikia njaa hiyo pesa mimi naitolea wapi? Wakati nakuwa nasikia njaa sipati akili ya kutafuta pesa, alafu baadaye utahitaji chakula, mimi sitojua nitakitolea wapi. Kwa hiyo inabidi hii 2000 tugawane ili tuweze kula. Kama ni hiyo chips tutakula wote, kama ni ugali tununue tule wote. Na hisi umenielewa.
Uje mume wangu, mimi sitaki kuongea sana sasa hivi. Nina njaa. Naomba utoke ukanunulie chips mimi nile. Sitaki kuongea mara mbili mbili.
Okay, ukanunulie chips mimi nile. Toka sasa hivi.
Ngoja. Vipi mwanangu, mbona kinyonge?
Amna mwanetu, kawaida tu.
Uenda wapi vipi? Mishe kibao nyingi. Changamka mwanangu. Hapa mtaani. Sasa sikia mwanangu, kuna dili nataka nikupe. Na hilo dili sio kubwa wala sio dogo. Ni la kawaida tu. Na hilo dili tunamaliza wenyewe. Kuna dogo anaitwa Kiriku. Si unamjua?
Kiriku mfupi mfupi hivi jamaa fulani hivi, yani sijui hata nikuelezee, yani mfupi sana, mapepe sana, mjuaji kweli yani.
Huyo huyo. Huyo dogo anatembea na demu mshikaji wangu. Mshikaji wangu kanipangilia. Kaniambia popote utakapokutana naye nimalize kazi. Sema kwa kuwa nimekuona hapo umekaa kinyonge, lazima nikushirikishe. Hilo dili tumalize wote.
Unajua grangu, mimi nilikuwa napita pita sana hapa, lakini nilikuwa sijapata yani kiufupi hata chakula mimi nilikuwa sina grametu. Nilikuwa sijui niende wapi. Nilikuwa nikalia kwenda kula vipapayo kule. Lakini nilivyokaa tu hapa niliona Runa ananiambia tulia hapo hapo pete yangu, tulia hapo pete yangu, kuko kitu kia utakia pokea. Hicho mimi nakia kukupokea. Kiufupi mimi niseme pointi moja. Hiyo dili tunaanza siku gani? Kwa sababu naambiwa kwamba mchuzi kunywa bado wa moto. Nipe mimi ninywe mapema mapema. Mbe sole mwana wa safi.
Yaani muda wote. Najua tuwezi tukafuatana fuatana kila muda. Ila mimi nataka hivi. Wewe ukikutana naye maliza kazi. Hata tukiwa wote tukikutana naye tumalize kazi. Yaani yule haina haja kumpeleka kwa Dizonga tu kusema hata tunapiga. Tunapiga. Tukimpeleka kwa Dizonga kawe hoi.
Pardon grand maître, niko na question kwa penda kwa nikuulize. Vipi kwanza kuhusu hata franka kidogo, yani namaanisha hata ka advance kidogo kaka. So unajua hii ni kazi ngumu, yani inahitaji kutumia akili abe mangasanani ideology lebe uikolo.
Kidogo nimekuelewa kwenye advance, lakini kwa Kikongo umeniacha. Sema sio mbaya. Kibunda kipo. Wewe tumalize kazi.
Haina noma no. Ai napata faranga mwana wa maine safi mawa ine. Nuchwa kongoni ete faranga jabo inatopata dili lenishi nga na ibelela ngano pata mwana wa safi tulia.
Mimi ameta batu.
Yaani bora hata nimekuona. Uko unaenda?
Mimi naelekea huko kwenye mishemishe zangu.
Ehe, huko shule wanaulizia?
Kwa upande wa wanafunzi hata hawakuulizii, lakini baadhi ya walimu wanakuulizia sana tu.
Sasa hao walimu achana nao. Cha kufanya, chukua hizi nguo, naomba uniwekee, nitazipitia. Sababu pale nyumbani kuna mtu kaja anajifanya mjuaji, muongeaji, yani anajifanya yeye ndo anajua kulea, kwamba atapewa hata tuzo. Mimi simuelewi.
Wewe tena. Kwa huko nyumbani kwenu umetoka ustazati unafika mtaani na kwa kipepeo.
Hiyo haijalishi Diana. Kwa sababu gani nakwambia?
Yeye kanikuta naishi maisha yangu, naondoka navyotaka, narudi navyotaka, navaa navyotaka. Haiwezekani anipangie. Kwani anipangie? Yeye huko alipotoka hana watoto. Sasa shika. Mimi hapa naondoka. Hizi nguo nitazipitia kama nilivyokuambia. Sio nije pale tena kwenu nisikukute, nianze kujing'ata ng'ata, wewe sijui nguo zangu niliacha nikaanza kuuliza uliziacha za nini?
Hivi Kiduchu, unajua mpaka mtu anakukalisha chini anakuelekeza jinsi gani ya kuishi maisha yako, ujue huyo mtu anakupenda sana. Yaani mpaka anakuweka chini, anakuelekeza maisha ambayo yeye anaishi na watoto wake. Ujue anakupenda na anamheshimu sana mjomba wako, lakini wewe hata hutaki kubadilika.
Wewe naye hujaacha huo ulokole wako? Hujaacha huo ulokole wako? Eh? Nikategemea ulivyovaa hivyo utakuwa umebadilika, kumbe bado una ulokole wako. Sasa sikiliza, mimi ndo naondoka, hizo nguo ndazipitia.
Yaani huyu binti sijui hata atabadilika lini. Masomo ndo hivyo tena ashaacha. Namuonea huruma mjomba wake.
Dada, habari yako?
Salama kaka.
Samahani dada, nikuulize kitu.
Bila samahani, unaweza ukaniuliza.
Sawa. Yaani hapa unavyoona nimezunguka sana huko. Yaani hapa kuanzia miguu mpaka akili imechoka. Naulizia barabara kubwa, sijui naweza nikaipata upande gani hapa.
Ah, njia kubwa. Usijali kwa hilo kakaangu. Sema hapa mjini hakuna kitu cha bure. Unaweza ukanipa chochote kitu ili nikuelekeze, wala sio mbali.
Okay, sawa. Kwa sababu nina shida itabidi nifanye hivyo. Ni kama kiasi gani?
10,000 tu kakaangu, wala sio ile kubwa.
Inatosha lakini?
Kakaangu inatosha. Kwa hiyo hapa nenda tu hapo utakuta barabara kubwa.
Basi haina shida. Shukrani sana.
Haya, nenda.
Sawa.
Kwa hiyo wewe mwanamke, imefikia hatua sasa unajiachia unavyotaka. Yaani unasimama mpaka na wanaume barabarani. Hivyo unanichukuliaje mimi?
Hamna mume wangu, hakuna jambo lolote ambalo lilikuwa linaendelea. Alikuwa ananiuliza tu njia.
Yaani nauliza nini? Kwa hiyo na maana kusoma sijui, hata picha sioni. Yaani unajiachia tu unavyotaka. Au kwa sababu nikwambia ujiongeze?
Alikuwa ananiuliza njia na sasa hivi mjini hakuna kitu cha bure na ndio maana nikamwomba hela ili nimuelekeze njia.
Okay, sawa, nipatie hela. Leta bwana. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Hivi ndo mjini watu wanavyoishi. Siku hizi hakuna cha bure. Hata kama mtu anataka kwenda chooni na hela. Siku hizi hadi makopo ni hela. Sasa shika hela. Nenda sokoni kanunue mahitaji ya nyumbani. Nikirudi nikute kama kawaida.
Yaani Dizonga, hii hela si nimekupa mimi mwenyewe, bado wewe unarudishia mimi nikanunue bidhaa za nyumbani kweli?
Hivi unajisikia unachongea? Kwani hela imetoka mikononi kwa nani mpaka nakupatia hapa? Si kwangu. Fanya nilichokwambia. Unaweza ukaenda.
Kwa mlezi. Bwana mlezi, mimi nimekuja na habari nzuri sana. Ile kazi inipa, hatimaye yule mtu nimefanikiwa kumuona.
Ah, yani safi na salama, safi sana. Eleza kodi, toa kodi, toa kodi nifungue pateni ye.
Wewe usijali, mambo mazuri yateke haraka. Kuna sehemu nilikuwa nimekaa kwa sana. Hatimaye yule binti anapita. Hii bwana, nilimshangaa sana kwa maana alikuwa mtu ambaye amependeza, kavalia kodi fulani za Kinyamwezi. Nikawa najiuliza, je, anakuja kwako au kuna sehemu anaenda? Sasa kwa bahati mbaya na bahati nzuri, wewe unapokuta hapa. Sasa sijajua huyu binti kaelekea wapi. Aliamua kile nikimfuatilia, aje akanipotea ghafla.
Ah. Sasa kama amekupotea, hakikisha unampata, ukimpata pleti.
Sasa sikatai, mimi kazi yako nimefanya. Basi nipe hata ile ile useme utanipa kwamba nikimuona tu kanipateni.
Aya, ah,
Hayo ndo maneno sasa.
Ya, maneno tu ya maneno yanaleta maneno kamili. Tulia, tulia, tita, sheria. Oya, haipotei haikatai. Ili ufanye jambo langu likamilishe, likamilike. Yani likishakamilika Upelelezi wowote unapeleleza, unahakikisha aliyepelelezwa kakamatwa au kaonekana, ili mapolisi waje kumkamata mtu. Ndio maana unakuta sehemu nyingine unakuta michizi michizi tunatembea, sio michizi, mipelelezi. Mipelelezi inatumwa. Wewe unamkuta muda huu chizi, muda huu yuko smart, mipelelezi ile. Sasa wewe kamilisha upelelezi wako vizuri kabisa, alafu niite mimi polisi nije kumuona mtuhumiwa wangu. Yule mtoto mimi namtafuta sasa hivi ananikwepa kwepa kama dhahabu, kupatikana kwake kwa pite. Yaani nakuhitaji kuliko maelezo. Hivyo unajua kuonjesha. Yule mtoto siku moja tu alinionyesha, hadi leo kichwa changu kimechanganyikiwa kabisa, yaani kiko hopeless, kimevurugwa. Sasa ili nikamilishe, sasa ili mambo yawe sawa, ule 10,000 zangu lete mtoto au fanya mchakato ni muone mtoto macho kwa macho, jicho kwa jicho, alafu mimi nakupa.
Sasa mjomba, mbona mimi kazi yako nimeifanya ila wewe kunipa mimi hutaki kwa nini?
Mzee, hela ngumu, japokuwa mimi kuteketeza laki sio shida zangu. Yaani mimi nikikaa nikisema ninywe, nifungue koo ninywe, mia inakata, 150. Na mtu yoyote akiwepo pale nataka naye apendeze kama ninavyopendeza mimi, wote tuko katika pendezosho. Kwa hiyo baba, kamilisha la kwangu, la kwako nitalikamilisha. Hakuna hela ya bure. Hela ya bure matokeo yake mabaya. Kamilisha nyama.
Vipi tena mwenzetu, wapi?
Naenda sokoni mume wangu.
Hivyo unajisikia unachokisema wewe? Kwa hiyo muda wote tumeachana kule, mimi narudi hapa najua chakula kitakuwa tayari, wewe ndio unatoka unaenda sokoni. Hivyo mwanamke, wewe akili yako inafanya kazi au kazi inafanya akili?
Jua lilikuwa kali Dizonga, nikaamua nirudi nyumbani kupumzika. Sasa hivi ndo naenda sokoni ninunue vitu tuje kupika tule.
Aha, wewe unajizima data eh? Wewe unajifanya mnazo eh? Sema hiyo mimi nimeipenda hiyo. Nilichogundua wewe sasa hivi ni mstahimilivu, unaweza kuvumilia njaa, unapita kwenye njia zangu. Mimi kwa sasa hivi ninavyoona, sasa hivi ni saa 8 hii. Hii saa 8 hii tumebakiza masaa machache ifike jioni. Mimi nilichoona hapa sasa hivi, hii leo tufanye kama tumefunga, rudi ndani, hamna kwenda sokoni, tutakula jioni.
Dizonga, njaa inaniuma, mimi siwezi kuvumilia. Acha tu niwahi nikachukue vitu tuje kupika. Nikae mpaka jioni, siwezi.
We nisikilize, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Hivi vyote umevitaka wewe. Kwa nini usingepita sokoni, ungerudi ndo ulale? Yaani sasa hivi ndo nikuruhusu uende sokoni, afu mpaka upike tunakula saa ngapi? Sina kwa saa 10, saa 11. Oya nisikilize, leo tumefunga ndani.
Dizonga, nawahi sasa hivi.
Hakuna kuwahi wala kuchelewa ndani.